Kwanza nataka kusema ya kwamba hapa Busia tayari tumeanza kupata ile mfinyo wa kupoteza kwa mafuta. Jambo la pili, nataka kuongea na watu wetu ambao huwa wanatuuzia mafuta. Mafuta tayari imepotea, watu wetu wanahangaika, wanaenda kule Uganda kutafuta mafuta, na cha kushangaza zaidi ni kwamba zile station kubwa kubwa ambazo zimezoea si kunywa mafuta hawana mafuta. Mafuta ambayo iko katika station kidogo kidogo, na pia bado hiyo mafuta imefinywa. Ukienda na chupa kunywa lita 1 haifiki hata lita 1, ni kama nusu ama ikiongezeka kidogo sana. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba serikali itusaidie, na hizi station ambao huwa tunakunywa mafuta wasifiche mafuta kwa saa hii, kwa sababu sisi ni customer wao. Mvua inyeshe, jua iwake. Wakificha mafuta itabidi sisi pia tuanze kufikiria mahali pa kukunywa mafuta, na serikali pia ifikirie. Lazima serikali ikuwe imeprepare in advance, ili kukiwa na crisis kama hii ihakikishe ya kwamba mafuta iko na wafanyabiashara, hasa sisi watu wa pikipiki. Sisi tunaomba serikali ya kwamba wale watu wote ambao walihusika kwa kufanya mafuta ipotee, kwa sababu sisi ni wananchi na wananchi ndio serikali inafaa kuwa inalinda. Mafuta ikipotea, sisi wafanyabiashara wa barabara hatufanyi kazi. Wale wote ambao walihusika, sisi tunaomba serikali wawekwe ndani na sheria ichukue mkondo wake.
Hawa watu wanatuibia mafuta. Hata ukienda kwa Shell, mafuta yenye inafaa ikuwe 200, saa hii ukienda na chupa yako fulani mafuta hata haijai lita 1. Ukinunua mafuta lita 1 unapewa lita 1.5. So naomba serikali muangalie venye mtatusaidia.
Upande wetu sio vyema kama sisi wanabusia Kenya twende tukunywe mafuta saidi ya Uganda, nchi nyingine, hatuko na nchi yetu ambayo inafaa kutusaidia. Kwa leo hii unapata ya kwamba kwa ile station ndogo ndogo kuna mafuta ambayo sisi tunaweza tukakunywa pale, but lita ambayo sisi tunakunywa mahali pale haifiki kulingana na pesa ambayo sisi tunawekeza pale. Na hizi station kubwa ambayo inafaa itusaidie, wameweka mafuta, hatujui wameweka kwa sababu gani. Wameweka kutupandisha tena bei zaidi ya hapa, ama wameweka kutusaidia sisi wananchi wa kawaida. Sisi ombi letu ni kwamba wale ambao wamehusika kwa upande wa mafuta au upande wa uwizi wa mafuta, tafadhali serikali ichukue mkondo wao, ama hawa watu wawekwe ndani ili sisi pia tusaidike kama waendeshaji wa bodaboda wa kawaida.
Shida ya mafuta imekuwa sana, na mpaka saa hii hata tunaogopa kubeba wateja wa kwenda mbali, kwa sababu mteja utamwambia bei na anakataa. Ya pili, inatubidi tukunywe mafuta Uganda yenye tunashindwa Kenya ama Busia County. Shida ya mafuta imepotea kwa nini? Ya mwisho, tunaomba serikali itusaidie jamani. Tunaumia, tunaenda kuanza kusimamisha mapikipiki, na hapo ndo penye tunapata vile tunalisha watoto na tunajiendeleza kimaisha.
Unatafuta mafuta, unaenda Shell, mafuta wanaambiwa mafuta hakuna, mpaka unashindwa vile utabeba abiria na tayari uko na abiria kwa pikipiki, ambapo sasa inabidi umeinamisha pikipiki tena, umeenda petrol station dogo dogo huru, unaenda unauziwa mafuta kwa bei yenye sio ya kawaida. Lazimika mpaka unajikuta umeenda Uganda kunywa mafuta. Uganda pia ukienda huko unakutana na mambo ingine, mpaka sasa unashangaa hii sasa itakuwa namna gani? So serikali, sisi tunaomba kwa upande wetu muweze kutusaidia tupate mafuta.
Fare imepanda sasa, inaniumiza mimi upande wangu, pesa ambayo napata ni kidogo. So ninaomba government ikiongozwa na serikali wetu, rais wetu Ruto, uangalie sana upande wa mafuta hapo, utengeneze hiyo maneno ambayo tunasikia kwa maredio, kwa ma TV tunayaona, tengeneza hayo maneno ili nchi yetu ipate kusonga mbele upande wa mafuta.
Nafanya barabara ya Busia Kakamega. Kakamega mafuta station ni moja, Ola peke yake. Busia ni moja, Ola peke yake. Tena wanapeana wale watu wenye wanakunywa hapo, wenye wakunywa wapate mafuta. Ndio shida yenye tuko nayo. Tunaomba serikali tusaidie mafuta ikue. Bei ya abiria wataki kulipa pesa yenye inafaa, wanalia pia. Sasa itafika mahali itabidi tupaki hizi magari, tukipaki tukula kwetu itakuwa shida.
Kwa yule mtu ambaye anatumia simu, yani touch screen, karibia karibia mahali hapa tu Samsung, uko na Oppo, karibia mahali hapa.